Yo yo yo. Ninafaa.
Karibu sana.
Muhimu sana, nashukuru manze.
Karibu sana kwenye 10 juu ya 10.
Thank you so much. Nimekaribia nyumbani.
Yani yeah, this year sijui umetuamulia aje yani, but ni sawa.
Nilikwambia utaniita mpaka utaniambia Ssaru imetosha.
Iko sawa, iko sawa tena sana. First of all, leo, okay, si leo as in leo. Leo as the brand new song Leo, wewe na Mejja.
Aha.
Hey, hey, hey. Moto sana.
Hey, nashukuru sana manze. Unajua niko hapa kukubamba.
Yeah, man.
Yeah.
So, yes, excuse me. Yeah, ni mimi nimeambiwa. Kevo, just relax, okay? Yeah, thank you. Yeah. Iwinjo, Nebu. Anyway, so tuambie hii collaboration first of all ili happen vipi?
Aha.
Wewe na Mejja.
Nilikuwa nataka tu kufanya project na Mejja because na feel tu vibe yake na yangu kuna venye ingewadu na imewadu.
Yeah.
So yeah, nilimtrace nikamwambia manzee naomba verse na Mejja manzee alicome through. Actually the whole idea ilikuwa alikuja na like the idea, so we created a vibe.
Okay.
Yeah, so akikuja akaniambia manzee mimi nimekuanga na hii kitu manzee nimekuanga nikitafutia dem fulani tu aichafue sijapata. So I became that woman manzee, nikageuza vitu upside down.
Yeah, man. Kugeuza, uligeuza manake tukiangalia video tuliona uligeuza na yote ni siha na maumbile.
Unajua sometimes ni poa pia manzee kuonyesha wasee the other side of you.
Yeah.
Juu mi nilikuwa najua nilikuwa kuna venye nilikuwa nachafuanga kwa mistari.
Yes.
But saa video zangu manzee wasee ilikuwa imefika point wameanza kuniona mimi ni bronjes man. So I had to show people the other side of me like, hey, nikigeukanga huku nyuma stakabadhi.
Yeah. Kuna nini? Yeah, saka. Kuna stakabadhi.
You know.
I like it. Staka. Ai. Naona hata saizi hata look imeweza denim nini nini from the ni chini ama juu? Oh, tuanze chini.
Watu wanaanzanga na head.
Kiatu unaanzanga na head. Okay, kiatu ndio hiyo.
Yeah.
Ssaru amesema hiyo anza na head. Na ndio hiyo hapo hivyo, just colors. Iko tu itals tena sana.
From African Royalty Saloon manzee wamenifanyia majambos.
Yeah,
Yeah, so shout out to them, majambos.
Wanafanya mambos na majambos. Yeah.
So pia wao wame make it happen manzee, look mzima yani. Nashukuru kila msee mwenye amekuwa involved kuni change pia, unajua, because the more unaendelea kugrow ndio the more una change.
Yes.
So like hata mi kukaa hivi si ati ni mimi peke yangu.
Yes.
Kuna mtu amekuja na skirt, mwingine amekuja na top, na huyu akuja na microphone, unaona?
Yeah, man. Na ile kitu ulisema uko nayo unakuja nayo zile mbili, moja ni nguo, moja ni ya matumizi. Wacha tuachie Ezeki hiyo. Hiyo naye tumekuachia daktari. Hiyo ni stakabadhi. Daktari Ezeki.
Acha Google.
Google hiyo. So, of course there is going to be more yenye umepanga hii mwaka. But the other thing nataka kuuliza is one of the things tuliuliza hata I think it was Avril or one person last week or the other about kukua vile umesema there are a lot of people want to contribute kutengeneza msanii.
Yeah.
So for you, what is the importance ya kukuwa na hiyo team nyuma yako?
Mi na believing manze, ukiwa peke yako unaweza enda mbali, lakini ukiwa na wasee unaweza enda mbali zaidi. Unajua, so if you want to go further, work with people. Na wasee wenye na niko na timu yangu ni ya wasee wenye huyu anajua hii, huyu anajua hii, so if we bring them together ndo panatokea Ssaru sasa, unaona? So yeah, shout out to my manager Kenito kwenye yuko, my brother Fidel, my PA Florence and everybody. Shout out to you too. Shout out to my fans. Shout out to my nail artist manze, Super Nails Art, amefanya kazi fiti sana. So yeah, kabla nifike hapa, all those people have been involved, and more so pia sitaki kusahau mafans wangu because pia wao ndio rende kubwa manze imenieka hapa, unajua.
Yes.
So nimewatambua sana. Big shout out to everybody out there. Yeah.
Hapo sawa. Tunasema ni asante because vile umesema tutazidi kukuita ukame through na ukame through. So there is of course more songs. Are there more collaborations ama sasa bado ni tutaona
Napenda kuwachanganya, as in sipendi kuambia kitu yenye inakuja, unajua.
Yeah.
Hamkuwa mnajua kaa ni leo.
Next door moto
Ushasema.
Na labda nitakuwa na wewe hapo ndani. Huwezi jua kama wewe ndio, unajua.
Kabisa. Yeah man, yeah man, you never know.
You never know by the way.
You never know. Yeah.
So yeah, watu wa expect tu vitu bigi bigi.
Yeah.
My next project inatoka soon, nataka kwanza mchoke na leo leo manze.
Yeah.
Watu wafanye ile kitu na hiyo ngoma kwanza.
Hii leo asidhani watu wanaweza choka na hii leo itself. Ukitumia tu dem ama chali is a wrap. Anajua kitu unataka.
By the way, hata tukirekodi hiyo song tulikuwa tunataka tu manze turudishe tu love kwa street, unajua hiyo ngoma ni about mapenzi.
Yeah.
Mi nitasema mapenzi, sijui msee mwingine ataidescribe aje.
Ni mapenzi.
Jovial alikuwa ananitisha hiyo, ananitisha clip ananiambia, "Ssaru, tumia ile ngoma yako ya tabia mbaya." Niko like seriously, hawezi sema leo. But yes, but anyways, yeah, hiyo idea ilikuwa kurudisha tu love kwa street.
Tabia ni mzuri. Tabia ni mzuri.
Wasee wajue kuna mapenzi iko huku nje.
Yes. Yes, yeah.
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 So yeah, we did that na tunashukuru wasee by the way wameipokea vizuri, hata nyinyi mmetuita hapa juu iliwabamba, tunashukuru sana.
Yeah. Kabisa. And keep on doing TikTok challenges, do all the challenges of the song hapo hivyo.
Kabisa manze, watu wachangamke.
Tag hapo @Sylvia_Ssaru.
@Sylvia_Ssaru, make sure you tag me.
Yes, and @Mejja Genge.
Yeah. Kabisa.
Hapo sawa. Big shout out pia to Mr. Rico Beats 808.
Manze amefanya job fiti fiti sana manze.
Atoto Aita. Yeah man.
Hata the next banger zenye mtasikia zitawashtua sana.
Yeah.
Rico Beats pia naye ameamua.
Kabisa.
Ameamua vibaya sana.
Rico Beats 808.
Mr. 808.
Hapo sawa. Wacha tusikie leo. Na kama uko na chali wako ama kama mumekosana, mpigie tu mwambie, yo, watch 10 over 10 sahi. It's my dedication to you.
For sure.
Chukua manzi yako, chukua chali yako, mweke karibu, muangalie ndani ya macho, mwambie leo ninakuja na ile kitu.